Hafifu.
Hapa ni katika kijiji cha Luvuyo, kata ya Madope, wilayani Ludewa, mkoani Njombe, ambapo mbunge wa jimbo la Ludewa Joseph Kamonga amefika na kufanya ziara katika kijiji hiki kwa lengo la kupokea changamoto mbalimbali.
Tumefanya jitihada zaidi, mapato yamefika bilioni 2,500,000,000. Angalau tumeweza kusaidia baadhi ya zahanati milioni 50-50. Tumekamilisha kwanza ngazi ya kijiji ili watu waweze kupata huduma karibu na maeneo yao.
Lakini kabla hajafika katika eneo la mkutano, alikutana na kikundi cha wananchi ambao walisimamisha msafara wake huku wakieleza changamoto ya maji wanaokabiliana nayo, huku wakimtwisha masufuria pamoja na ndoo kwa ishara kwamba kijiji hiki kina changamoto kubwa ya maji.
Lakini sasa kutokana na kuanza kwa uchimbaji wa makaa ya jiki, tulianza na Tinginya, sasa tunakuja Waluvuyo, maji tunayo. Sawa sawa ndugu zangu, hela inakuja.
Hii ni Wasafi Media kutoka mkoa wa Njombe, na mimi ni Shukrani Kawogo.
Kwa hiyo changamoto halmashauri yetu ni mapato kidogo. Na
Maji hatuna, tuna tatizo kubwa sana la maji. Kwa hiyo huo naomba msaada Mheshimiwa Mbunge, naomba niishie hapo kifupi.
Ombi letu ni wimbo ni maji maji maji, tunateseka. Mbunge umetuambia maji si muda mrefu bomba zitafika, tunasema asante.
Maji yamepita kwenye nyumba yangu mlangoni kabisa, ninakochota kilomita 100. Naomba serikali nisaidie.
Hata hivyo, kwa upande wake mbunge huyo amesema tayari alikwishalifanyia kazi swala hilo na kufanikisha kupatikana fedha kiasi cha shilingi bilioni 1.5 ambazo zimeanza kutumika katika ujenzi wa tanki la maji, isipokuwa kuna changamoto ya ujenzi huo kufanyika taratibu.
mimi pale bungeni sinyamazi, muda wote nimekuwa nikiisemea Ludewa. Nina imani diwani ulishawaeleza kwamba mkutano ule ulizaa shilingi bilioni 1,500,000,000, si ndio? Kwa hiyo tulipata bilioni 1,500,000,000, lakini tokea fedha zitoke mpaka sasa wananchi wengi wananipigia simu hawajaridhika na kasi ya utengenezaji wa ujenzi wa mradi, si ndio? Kwamba kasi ndogo na mabomba yameletwa lakini yameachwa Lusitu, wananchi hapa hawayaoni, na sio wote wanaweza kwenda kule, pengine wanadhani wanadanganywa tu. Ingawa mabomba diwani umeyaona, si ndio? Kwa hiyo ndugu zangu, nimetoa maelekezo kwa watu wa maji. Yupo ndugu yangu Gray hapa, kakaangu huyu, nimeanza naye kazi Ludewa muda mrefu sana, miaka ya nyuma, lakini nimemwambia kwenye kuwatetea wananchi hawa, mradi huu ukichelewa, mimi sitaangalia kwamba nilianza naye kazi. Sawa ndugu zangu, nitaruka nao jumla jumla, kwa sababu najua nisiporuka nao jumla jumla, nyinyi mtaruka na mimi jumla jumla, si ndio? Kwa hiyo ndugu zangu, mimi nitajitahidi kuwafuatilia kwa karibu ili kuhakikisha kwamba yale mabomba yanatolewa kule yanaletwa hapa. Tuna jengo letu hapa zuri, hata uwanja huu yanaweza yakawekwa hapa. Sawa ndugu zangu? Na wakishaanza kuchimba mtaro, kazi ya kuyasambaza watakuwa wanachukua hapa wanayapeleka site. Kwa hiyo ndugu yangu Gray, naomba, najua kwamba mwisho wa mwaka wa fedha kiserikali ile mifumo ya fedha wanaifunga, wanakuwa wanafunga mahesabu ili mkaguzi mkuu CAG aweze kwenda kukagua mahesabu vizuri. Sawa ndugu zangu, lakini ni mwezi huu tu, ukifika mwishoni wanafungulia. Kwa hiyo watapata hela ya kukodi gari, sababu nimewauliza penye pale nani anayalinda, diwani akaniambia hayana mlinzi. Ila amenihakikishia kwamba wananchi, kwa sababu wanajua umuhimu wao wenyewe wamekuwa walinzi. Kwa hiyo ndugu yangu Gray, leo tarehe 10 tujitahidi mapema sana iwezekanavyo, kwanza tuyalete yale mabomba hapa ili wananchi wajue kwamba ni yao, kule wasije wakabadilisha matumizi wakasema wanapeleka mavanga, si ndio ndugu zangu? Yaje hapa. Kwa naomba hilo nilifuatilie. Na katika haki za wananchi au maslahi yanayohusu wananchi, ndugu zangu wananchi wa Luvuyo, mimi niwahakikishie pale bungeni mimi sijanyamaza na sitanyamaza. Nitaendelea kuwasemea, kuwatetea na kuhakikisha kwamba na sisi huku tunakumbukwa